Jina langu naitwa Dekobi na hii ni Kiswahili TV. Eneo nililopo panaitwa Ngaramtoni katika mtaa wa Mamsa ndani ya jiji la Arusha. Asubuhi ya leo gari la kampuni ya TAHMEED limepata ajali ya kuwaka moto. Moto huo ikisemekana ni shoti ambayo ilitokea katika betri za gari hiyo, mwisho wa siku ikapelekea gari hilo kuwaka. Kiswahili TV tumefika kwenye eneo la tukio na tumezungumza na mashuhuda, wamelisimulia tukio lilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho.
Mimi naitwa David Ainea Mtachi, ni dereva wa basi la TAHMEED, natokea Dar es Salaam natokea na Nairobi kuelekea Dar es Salaam. Nilipofika kwenye huu mteremko kilomita kama 100 hapo nilipokuwa nimesimama, kukaonekana moshi. Ule moshi ulitoka sehemu ya injini ya gari. Ikabidi niweke gari pembeni na kusimama kuizima gari, kujua maanake particular kwanza ni kujua gari kwa nini itoe moshi, na kuchukua fire extinguisher kuona kugundua ni sehemu gani moto unapotoka. Lakini tumegundua ni kwamba beti imepasuka. Beti ilivyopasuka ikawa imeshapiga shoti. Sasa kwa sababu tuna kifaa maalumu magari yetu haya ya kuzimia moto, basi tukawa tumewahi kuanza na awamu ya kwanza na wananchi wakawa wamefika, wakawa wametusaidia hivyo. Lakini chanzo cha moto huu kuunguza gari hii au ajali hii ni kupasuka kwa betri na kupiga shoti.
Na gari imeathirika kwa kiwango gani?
Gari imeathirika sehemu ya engine, kwa sababu kwenye engine ndiko moto ulikopigia shoti. Kwa hiyo wiring zingi zimeungua na kuhiti kwa sababu ya lile joto la hiyo shoti iliyokuwa imetokea.
Je, kuna mtu aliyejeruhiwa au kuumia?
Tunamshukuru Mungu kwa sehemu hiyo hakuna mtu yote aliyojeruhiwa, wote tumetoka salama. Baada ya kuwatuliza watulie, watoke salama na kuwasaidia, tukawa tumetoka salama yote.
Kitu gani ambacho kilisababisha mpaka betri kuungua?
Limepasuka, betri imepasuka, ndicho chanzo, kwa sababu betri ndio mfumo mkuu wa umeme. Sasa umeme ule ulipopiga ile shoti ndio tukapata ajali hiyo ya moto.
Kwa majina anaitwa Meja Yaro kutokea maeneo ya Limanyata hapa Gisi. Tumeona gari hapa Mamsa imeshaanza kuwaka moto, tukaanza kukimbilia kusimamisha mpaka ikaja kusimama mazingira hapa Kilima Moto. Chanzo ukijaribu kuangalia upande wa injini kulikuwa kumejazwa mapafyu ambao mimi kama mwananchi tulijitahidi kuokoa gari isiungue. Tulijitahidi kuokoa mpaka fire wamekuta gari tumeshazima kwa udongo. Kuna fire zingine zimetolewa na kampuni ya smoke ziko hapa zikazimwa na hizo nani fire, ambao sisi tumejitahidi na udongo sana kuizima gari mpaka fire wamekuja wakati tumeshamaliza. Ndio hivyo.
Tumeona uchafu mwingi huko maeneo haya hapa. Je, mlitumia vitu gani vya ziada kuweza kuzima gari ile?
Ni udongo sana ndo tumejitahidi na fire ambao zimetolewa hapa kwenye kampuni ya smoke pale ndo tumejitahidi naye kuzima sana. Hamna kingine ambao tumejitahidi naye ambao ni wananchi ndio wamejitahidi kuzima gari. Fire wamekuta gari imeshapoa. Ambao kingine sisi tunahamasisha sana serikali kutokana na fire, hata wekee Ngaramtoni hapa, iwe sehemu ya karibu ingetusaidia zaidi. Lakini wanadamu wamesaidia. Cha msingi hii gari imekimbiliwa sana na bodaboda kuifuata kwa kuisimamisha kwa sababu dereva haoni moshi inavyotoka. Lakini sisi ambao tulikuwa Mamsa pale tumekiona tumekimbilia. Cha msingi waendelee tu kuendesha magari tahadhari na hizi perfume wanapoweka karibu na injini, sababu mimi kama ninavyojua perfume ni kama gesi. Perfume sana sana ndo wamejaza karibu na injini ambao sio nzuri, ingesababisha ajali kwa watu wengi sana. Japokuwa tunamshukuru Mungu maana hamna mtu aliyekufa.
Asante.
Poa.
Ya, kwa majina naitwa Joshua Ngima, ni mshuhuda wa ajali hii. Namna ili gari lilivyopata ajali nafikiri lilikuwa liko kasi. Mimi nilikuwa ni boda boda mimi. Nilikuwa napita barabarani kumpeleka mteja maeneo ya Mamsa. Sasa nikaona basi hili linakimbia kwa kasi alafu matairi yanatoa kama moshi. Umeona? Sasa mimi mteja niliyekuwa nimembeba nikamwambia bana hii gari linawaka moto. Nikamshusha abiria pale pale nikaanza kuifukuzia hii gari. Ili gari ikaanza kufukuzia, mabodaboda wenzangu wakaona ili gari linakuja kwa kasi na wao wakaanza kuifukuzia. Wakaanza kufukuzia, wanapiga honi, wanapiga honi mpaka tumefika karibia na vioo vya dereva. Naambia gari naungua moto, gari naungua moto. Ndio ukaona kapaki hapa. Kwa hiyo tumeinusuru maisha ya watu wengi kiukweli, kwa sababu Kwa namna ambavyo tumeanza kuifukuzia ili basi lingeendelea kwenda mbali zaidi, lingelipuka. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa namna ajali ilikuwa ilivyotokea moto.
Na hapo mnamshikilia kifaa ni kifaa gani na mkitoa wapi?
Hii hapa nafikiri ni kama ni booster hii. Hii ni booster ambayo ilikuwa nafikiri kwenye gari na ndo ilikuwa vyanzo vya kushika moto na kuanza kulipuka. Hii ilikuwepo miongoni mwa booster ya hii gari.
Nyinyi kama madereva toyo mna rai gani kwa madereva mabasi ambao wanaendesha magari makubwa kama haya hapa?
Kwanza jambo la kwanza tunawaambia wawe na nidhamu na barabara, kwa sababu hawa washikaji wa mabasi makubwa wanavyopita mabodaboda wanaona kama sisi hatufai, lakini leo hii tumewapa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo tunawaambia wawe na nidhamu na barabara. Wanavyompita yoyote yule wawe na nidhamu naye, awe mtembea kwa miguu, awe anaendesha chombo chake chochote, wawe na nidhamu naye kabisa, wawe na nidhamu na barabara. Ndo rai yangu kwao.
Asante sana.
Nashukuru.
Mimi naitwa Kombo Salim. Ni mmoja wa wafanyakazi wa ofisini, staff wa kampuni. Tuko hapa kwenye tukio kama mnavyoona, na ni hitilafu tu zimetokea za umeme, kwa hiyo ndo kilichotokea kilichojiri, lakini tunashukuru watu wote wametoka salama, hakuna alozurika na mali zote watu wamepata mabegi yao na nini, na abiria wamesha kwenda. Hapo taratibu uliobaki ndo kama unavyoona, tunajaribu kuitoa tu gari kwenda kuhifadhi yadi, tuangalie utaratibu mwingine. Gari ilikuwa na watu kama watu 16. 16 tu. Yeah. Majeruhi hakuna. Majeruhi ni mmoja, ni kondakta ambaye alikuwa anapambania kuhusu moto kuuzima. Yeye ndo amepata madhara kwenye mkono na sasa hivi yuko hospitali amekwenda kupata huduma. Yeah.
Je, nyinyi kama waongozi wa gari la Tahmeed mmejipanga vipi kwenye ajali kama hizi zisije zikajirudia tena kwenye magari mabasi yenu?
Unajua ajali ya moto mara nyingi inapotokea, nadhani unafahamu kama ni mzoefu, ajali ya moto inatokea inakuwa inastukiza ghafla. Unaweza chombo kikawa kinatembea, kuna hitilafu ikatokea tu, umeona eh? Na moto kuuona mpaka kusikia kwamba mbona gari na mpaka kuna dalili ambayo ni kama moshi. Sasa kwa mtu ambaye unakiongoza kile chombo, basi inabidi uchukue hatua labda za kusimama, au kuna mtu atakukumbusha labda katika wenzako unaotembea nao barabarani, labda watu kama watu wa toyo au wa gari ndogo, mtu anakupiga ishara ya taa au anakufuata, bwana, hii gari ina hitilafu nyuma, mbona kama sisi kama kampuni utaratibu wa kama vitu kama hivi huwa mara nyingi sisi tunakuwa kwetu ni nadra sana.